Naam, hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya sita ya simulizi hii nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Huba la Penzi la Baba Mkwe. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya tano. Salumu, hivi unaonaje siku hizi mkeo na baba yako wanakaribiana mno, hauhisi kitu chochote? Salumu alimtazama mama yake kwa mshangao, tena mshangao mkubwa, kisha akajibu kwa sauti ya chini, mama, hata mimi nimeshaanza kuhisi kuna kitu, hakika kuna kitu na hakiko sawa, na nina ushahidi. Ndiyo, nina ushahidi. Bibi Amina akaweka kikombe chini tena kwa nguvu kidogo, kisha akavuta pumzi ndogo. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya tano. Sasa tusonge katika mwendelezo huu wa sehemu ya sita. Ni simulizi iliyojaa visa na mikasa nuhai na utamu wa kila namna. Basi ndipo Salum akamwambia mama yake, ushahidi wangu bado hujakamilika, naendelea kufuatilia. Kuna siku nitakuonyesha ukweli uliokamilika. Kama hili jambo litakuwa ni la kweli, mama, nakuahidi. Sawa mwanangu, kuwa makini Salumu. Basi Salumu alitoka na kwenda zake kuendelea na shughuli zake za kila siku, ingawa mama Salumu alionekana bado kama mtu mwenye stress na mawazo yasiyokuwa na kifani. Basi usiku ulichukua nafasi yake, tena nafasi ya kimya, lakini mioyo mitatu ilivuma kwa hisia zisizoeleweka: Salumu, Zainabu pamoja na mzee Jafari. Kila mmoja alikuwa na mzigo wake moyoni. Salumu alizidi kuona vitu visivyo vya kawaida. Mkewe alikuwa na simu ya pili ambayo hakuwahi kuiona kabisa, na mara kadha wa kadha alimkuta akiwa anaandika ujumbe kisha kufuta kwa haraka. Hakika kulikuwa na jambo, lakini Salumu hakuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Hakuwa mtu wa haraka wala kukurupuka. Alijua jambo la usaliti haliwezi kufichika milele, na kila siri ina mwisho wake. Basi ndipo alizidi kupanga mikakati ya kuweza kujua ukweli ulio na ukweli ndani ya ukweli wake. Siku moja alijifanya amesafiri kwenda Morogoro kwa ajili ya kazi, lakini hakusogea mbali. Alijificha kwa jirani yake aliyemwamini sana tena sana, na si mwingine bali ni mzee Hamadi. Kutoka pale alisubiri usiku uingie, akijua mzee Jafari mara nyingi alikuwa anarudi usiku sana, tena giza likiwa totoro, kutoka kwenye vikao vyake vya ajabu ajabu na mambo yake yasiyoelezeka, maneno ambayo yalimchosha sana kuyasikia mara kwa mara kutoka kwa baba yake, ya kwamba anarudi kwenye vikao, ikiwa yeye Salumu mara nyingi alikuwepo hakutani naye nyumbani. Lakini usiku huo Zainabu alikuwa na msukosuko rohoni mwake. Alikuwa akijua kuondoka kwa mume wake, basi mzee Jafari lazima atataka kuja kula tunda la uzima wa milele. Alijua anamuhitaji, lakini moyo wake uligawanyika. Mapenzi ya haramu yalikuwa yameanza kumchosha. Alichoka kuishi maisha ya hofu na kujificha, ingawa kila zawadi aliyokuwa akipewa na mzee Jafari ilimfanya sahau kwa muda na mambo yote kuyaona sawa. Mzee Jafari alivyofika aliingia chumbani kwa tahadhari, lakini Zainabu hakuwa tayari kama ilivyokuwa siku zilizopita. Alionekana kutofurahia. Leo hapana, tafadhali, nimesema hapana, Zainabu alisema kwa sauti ya chini. Ndipo mzee Jafari alitabasamu kwa kejeli.
Mbona unajifanya leo? Jana ulikuwa kama moto wa jiko, sasa unaniambia hapana. Najisikia vibaya, najisikia vibaya kwa kweli, kwani sielewi Salumu na mama mkwe, kila kitu nimekaa rohoni. Jafari alisogea karibu tena kwa taratibu kiasi kwamba kama mwendo wa kinyonga, akampapasa bega kwa mahaba mazito. Sikiliza Zai, mapenzi haya si kosa, tumeumbwa kupendwa na mimi nakupenda, huoni hilo? Zainabu alifunga macho, machozi yakianza kujikusanya. Alijua alikuwa amefungwa kwa minyororo ya tamaa na hofu juu yake. Lakini muda huo huo, Salumu akiwa kwa jirani aliamua kurudi nyumbani kimya kimya. Aliingia mpaka ndani tena kwa mwendo wa taratibu, na alipofungua dirisha la chumba chake aliona ukimya mzito, lakini mlango wa chumba cha wazazi ulikuwa wazi kidogo, na alisikia minong'ono isiyo ya kawaida. Moyo wake ulianza kudunda. Akaamua kupiga picha kwa kutumia simu yake kwa mbali bila hata kuingia, kisha akarudi kimya kimya na kwenda kulala chumbani kwa mzee Hamadi. Siku iliyofuata Salumu alimuita mama yake mzazi kwa mazungumzo ya ndani. Mama, hivi kweli baba yuko sawa hizi? Eh? Baba yuko sawa siku hizi? Mama yake alimtazama kwa mshangao. Kwa nini unauliza hivyo mwanangu? Naona tabia zinazidi kubadilika. Tena kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Mama Salumu alishtuka. Una maana gani? Umesikia au kuona kitu au ule ushahidi umeupata? Salumu alitikisa kichwa. Sina ushahidi wa moja kwa moja mama. Bado kama nilivyokuambia siku ile, ila kuna ushahidi ambao unaenda kukamilika karibu tu hapa kufika. Na ukikamilika nitachukua uamuzi mgumu mno. Salumu, Salumu mwanangu, unamaanisha nini? Hebu niambie ukweli. Kama una ushahidi umeupata, niambie, unanipa presha. Mama Salumu alionekana kuhema kwa haraka, tena kwa kasi isiyo ya kawaida, kana kwamba presha ilitaka kumpanda. Mama Salumu alizidi kuingiwa na uoga. Alianza kufikiria maneno ya Zainabu, kutokulizika kwake na zawadi zisizoelezeka alizokuwa nazo. Je, inawezekana kweli Jafari mumewe aliyemzaa Salumu alikuwa na uhusiano wa siri na mke wa mtoto wao? Hakutaka kuamini moja kwa moja, ingawa alikuwa akihisi hilo kutokana na mambo mbalimbali na yale waliokuwa wakiyaona, kwani ilikuwa ni dhambi kubwa sana mbele ya jamii na mbele ya Mungu. Lakini wakati huo huo mzee Jafari alikuwa akizidi kumshawishi Zainabu kwa maneno, zawadi na ahadi za maisha bora. Ukiachana na Salumu, nitakupeleka Mombasa tukaanze maisha mapya. Nina pesa, nina nyumba. Salumu ni mtoto tu, hana lolote. Zainabu alitikisa kichwa. Siamini kama unanipenda kweli au unatafuta kuniangamiza. Zai, sikiliza moyo wako. Wewe ni zaidi ya binti mkwe kwangu. Wewe ni mwanamke niliye kuchagua sasa. Zainabu alijikuta tena kwenye mtego. Anajua anaangamia, lakini mtego wa huba na ahadi za kifahari ulimfunga miguu. Usiku huo Salumu aliamua kuchukua hatua ya mwisho. Akampelekea Zainabu ujumbe mfupi: kama moyo wako una heshima, utakaa na mimi chini tuzungumze, vinginevyo nitachukua hatua kali. Usifikiri kila siri inabaki kuwa siri. Ndipo Zainabu alishtuka kupokea ujumbe ule. Alijua sasa Salumu anajua. Je, ni mwisho wa ndoa yake? Je, atakubali aumbuke au aombe msamaha au ataendelea kujificha kwenye kivuli cha mapenzi ya baba mkwe? Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ.
Jambo la msingi na la kuzingatia, ndugu msikilizaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata vipindi vyetu na simulizi zetu mbalimbali. Huba la Penzi la Baba Mkwe. Asante na kwaheri.